E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Tuko hapa na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Hapa bwana, hii ni video call. Hii ni video call ya Zuchu akizungumza na mwanaume wake Diamond Platnumz. Hii ni video call Zuchu akizungumza na mwanaume wake Diamond Platnumz. Sasa hapa baada ya kuwa hii, by the way, hii picha hii screenshot aliposti Diamond Platnumz kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story. Na hapo alikuwa akizungumza nadhani kipindi Diamond Platnumz yuko Morocco, Zuchu alikuwa hapa Bongo. So mapenzi kama yote muda wote wanazungumza. Unaona bwana, muda wote wanaongea kwenye video call na nini. Diamond Platnumz anaposti, wanajimisi, mmoja akisafiri masaa matatu manne, unakuta mwingine amemisi, wanaishi hivyo. Na hapa bwana huyu akaja akasema uzuri hata Diamond Platnumz hajampa Zuchu hela ya kusuka. Eti uzuri hata Diamond Platnumz hajampa Zuchu pesa ya kusuka. Kwa sababu kwamba isee Zuchu kafanana na mjomba wangu Alphonse Kinyama. Huyu akaja akasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba ila watu mna maneno. Kwa sababu kwamba nimecheka sana. Kwa sababu kwamba eti kweli. Huyu akasema pia kwamba du enjoy aisee. Kwa sababu kwamba ukweli kabisa. Kwa sababu kwamba sio mjomba bakweli. Akasema pia kwamba ngoja ni muangalie vizuri. Akasema kwamba nimecheka kama mwehu. Akaja akasema kwamba da, si watu mna matusi. Kwa sababu kwamba wewe ni mshenzi sana. Akasema pia kwamba Alphonse tena. Akasema pia kwamba he, basi anti yako huyo. Huyu akaja akasema pia kwamba mjomba tena. Huyu akasema pia kwamba una hatari wewe. Kwa sababu kwamba sio mchezo. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu ana ngozi nzuri sana. Ya, moja kati ya vitu ambavyo watu wengi aga wanamsifia sana Zuchu ni kwamba ngozi yake imenyoka. Ngozi yake ni nzuri na watu wengi wanatamanigi kujua kwamba ni kitu gani ambacho anatumia kwenye ngozi yake, kwa sababu ngozi yake watu wanasema wage imetulia sana. Hebu niambie hapo kwenye comment ni kweli au la. Huyu akaja akasema pia kwamba kama mama yake tu. Akasema pia kwamba tafuta hela dada, kila mtu ana ngozi nzuri, ni pesa tu huna. So huyu hapa anasema kwamba tafute hela huyo aliyesema kwamba Zuchu ana ngozi nzuri, anasema kwamba ni pesa tu ndo huna, lakini kila mtu ana ngozi nzuri. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba sana tu, yani mimi nampenda. Akasema pia kwamba anajiamini Zuchu, mwingine akipigiwa na baby mpaka akimbilie makeup kwanza. Kwa sababu kwamba mwambie siku wakikutana makeup hakuna, kwamba mwambie siku wakikutana makeup hakuna, sijui itakuwaje. Zuchu ni mzuri na anajiamini. Yakasema pia kwamba unajua Zuchu hata asiposuka wala kupaka makeup hakuna shida, ila wakina sisi sasa lazima tukimbilia makeup. Anasema kwamba ili kumuonesha mbaby kwamba ili kumuonesha mbaby ana maana gani huyo? Okay. Ili kumuonesha okay, hapa anasema kwamba ili kumuaminisha mbaby kwamba hatunaga hali ngumu. Okay. So, anasema kwamba eti mwanamke ukipigiwa na mpenzi wako unakimbilia makeup kumwaminisha mpenzi wako kwamba hauna maisha magumu, lakini huyu akaja akasema pia kwamba lolote na la, anasema kwamba lolote na liwe. Huyu akaja akasema pia kwamba du, wewe sasa kwamba mwambie aje akate nywele bwana hizo. Kwa sababu kwamba mimi nani nitoe jamani. Huyu akaja akasema kwamba uzuri ana kwamba uzuri ana lile wigi la milioni 10 na anasema kwamba hana shida yoyote hapo alipo. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba halafu mie nina Anasema kwamba halafu mie ni nani hata nishindwe kufuata maelekezo. So maana yake watu wanaungana na yule mtu aliyesema kwamba kama ahadi Diamond Platnumz hajampa Zuchu pesa ya kusukia, mimi nitoe ya nini? Sasa hivi ndo utaanza kusikia zile simu nyingi. Vipi bwana, Krismasi baby, nataka nikasuke, nataka nikafanye nini? Krismasi baby imefika, mwaka mpya baby imefika, ni kuzima simu tu. Akikombo nasema haya, zima simu. Mkutane mwaka mpya. Alafu nasema simu yangu nilinyang'anywa na vibaka. Zima simu wewe kama una hela. Huyu akaja akasema pia kwamba wacha ninyamaze tu, hujafa hujaumbika. Kwa sababu kwamba na nywele zake zilizofumuka fumuka hizo. Kwa sababu kwamba kipenzi chako hata kama hujampa pesa ya kusuka hakudai. Kwa sababu kwamba hela ya kusukia, kwamba hela ya kusukia, kwamba hela ya kusukia kasuka mkeka wa Wasafi Bet. Yakasema kwamba mbona kama hajavaa nguo. Yakasema pia kwamba Saidi kikao cha mwisho ulikuwepo. Yakasema pia kwamba na sisi, anasema kwamba anasitaki lawama. Huyu akaja akasema kwamba inaonekana anahakikisha Diamond Platnumz ana kwamba inaonekana unahakikisha Diamond Platnumz anahudhuria hicho kikao. Maana gani? Huyu akaja akasema pia kwamba unajaribu kuelekeza kitu gani? Huyu akaja akasema kwamba jamani basi ila kamepoa. Kwa sababu kwamba mimi ni nani jamani? Anasema kwamba huyu wangu kwamba huyu wangu atanyoa kipara kuelekea msimu wa sikukuu.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.